Kwa nini tujifunze siri ya jina? Ni kwa sababu tumekutana watu wengi sana ambao wamepita kwenye changamoto mbalimbali ambazo ukianza kuongea nao unakuta asili ya matatizo walionayo ni majina ambayo yamepewa na wazazi wao, ni majina ambayo yamepewa na walezi wao. Inawezekana waliokupa jina lako hawapo, una nafasi pia kufuatilia mimi jina langu maana yake ni nini. Na kuna mahali huduma ya Yesu ilipita kwenye wakati mgumu kwa sababu ya eneo walilotoka. Wakamuuliza, neno jema lawezaje kutokea Nazareti? Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 na ule mstari wa 5, Biblia anasema hivi: wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mungu anamwambia Abram ya kwamba jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Kwa nini aitwe Ibrahim? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo tumeipata ya kukutana na nyinyi watazamaji wetu. Tuna kipindi kipya ambacho kinaanza ambacho kitakuwa cha mafundisho, na session ambayo tuko nayo kwenye kipindi hiki kinaitwa Pumziko la Rohoni. Na kwenye kipindi hiki tutajifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusu mafundisho ya kiroho, namna gani ambavyo tunaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Tunaukaribisha sana sana na sana. Lakini pia usiache kusubscribe channel yetu hii, waambie na wengine kwamba tunaanza kila Jumapili kwa habari ya mafundisho ya rohoni. Tutapata mafundisho mbalimbali kutokea hapa na kwenda ulimwenguni, lakini pia tutakuwa na vipindi mbalimbali ambavyo nia yetu kubwa ni kuhakikisha tunapata pumziko la rohoni kwenye maisha tulionayo. Kwa majina naitwa Mwalimu Edison Ezekiel Sanga, ni mwalimu wa neno la Mungu na mwalimu wa saikolojia, lakini pia nimebobea sana kufundisha masomo yanayohusu Biblia na uchumi. Natokea usharika wa KKKT Tandika, na lakini pia nimekuwa nimepita makanisa mbalimbali kufanya hizi huduma za rohoni, na imempendeza Mungu tena kufungua madhabahu hii ambayo tutakuwa tunaruka hewani kila Jumapili ili tuweze kufikia watu wengi zaidi kwenye mafundisho haya ya kiroho, na hasa kwenye session hii ambayo inaitwa Pumziko la Rohoni. Labda naweza nikaelezea kidogo pumziko la rohoni ni nini. Pumziko la rohoni ni kipindi ambacho kitakuwa kinaruka ili kufundisha jamii, kufundisha vijana na kufundisha watu wa rika mbalimbali namna ambavyo tunaweza tukajikwamua kutoka kwenye vikwazo na vifungo mbalimbali vya kiroho. Tunatamani tupate pumziko la rohoni. Viko vitu vingi vimetuzuia kwa ajili ya vifungo mbalimbali na tunashindwa kupata pumziko lile la ndani kabisa rohoni. Kwa hiyo kaa na sisi, endelea kutufuatilia, lakini pia endelea kuambia watu mbalimbali ya kwamba kuna kitu kizuri tumewaandalia kutoka Asali TV kwamba tunahitaji tupate pumziko la rohoni. Share kadri ambavyo unaweza. Unaweza pia ukaambia ndugu jamaa na marafiki ya kwamba kila inapofika Jumapili tuweze kufuatilia ukurasa huu au channel ya Asali TV kwa ajili ya mafundisho yale ambayo tutakuwa tunajifunza, tutakuwa tunaelimishana, lakini pia tutakuwa tunashauriana kwenye mambo mbalimbali. Na tumebezi kwenye maeneo tofauti tofauti. Tutajifunza kwa habari ya uchumi, tutajifunza kwa habari ya biashara, tutajifunza kwa habari ya masomo mbalimbali ya kiroho kama masomo yanahusu sadaka, masomo yanahusu kujikwamua kifikra na kimawazo, ili mradi tu tupate elimu ambayo itatusaidia kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo tutawekea hapo kwenye screen, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii najulikana kama Mwalimu Edison Sanga, utanipata pale Instagram, lakini ukienda TikTok utanipata kama Mwalimu Sanga, na kwenye ukurasa wa Facebook utanipata kama Edison E kubwa katikati pale, halafu mbeo namalizia Sanga. Na kwa nini tujifunze siri ya jina? Ni kwa sababu tumekutana watu wengi sana ambao wamepita kwenye changamoto mbalimbali ambazo ukianza kuongea nao unakuta asili ya matatizo walionayo ni majina ambayo yamepewa na wazazi wao, ni majina ambayo yamepewa na walezi wao. Sasa Mungu ametupa nafasi ya kujifunza. Mwambie na rafiki, mwambie na ndugu, unapojifunza mambo haya, mwambie na rafiki afuatilie Sali TV ili aweze kujifunza zaidi, na ili tuweze kuendelea kupata mafundisho mengi zaidi na zaidi. Kwa nini tujifunze kwa habari ya jina? Naweza nikakuuliza ndugu ambaye unanitazama sasa hii, jina ambalo uko nalo, ni nani alikupa hilo jina? Sababu zipi zilipelekea ukapewa hilo jina? Je, una jina la kurithi au kuna mtu fulani maarufu ulimpenda ndo ukapata jina lake? Kumbuka ya kwamba jina ulilonalo linaweza likakutengenezea matatizo. Jina ulilonalo linaweza likakupa baraka kwenye vitu mbalimbali ambavyo tuko navyo. Inawezekana wewe mzazi unanisikia saa hii, ni muhimu sana kufuatilia mafundisho haya kwa sababu tunajifunza vitu ambavyo viko vya rohoni sana, na Biblia imetufundisha kwa habari ya majina tuwe makini. Hakuna mtu ambaye kwenye Biblia alipewa jina lisilokuwa na maana. Yeyote aliyepewa jina kwenye Biblia, jina lake lilikuwa lina maana na lilikuwa lina chanzo. Chanzo cha jina lako ni nini? Mama unanitazama saa hii, baba unanitazama saa hii, watoto ulionao, ni nini kilipelekea ukawapa majina ulionayo? Inawezekana mtoto wako hafanyi vizuri shuleni na umempeleka shule nzuri, lakini pasipo kujua jina alilonalo ndio linafanya asumbuliwe asifanye vizuri shuleni. Inawezekana yako maroho ya ulevi yamekamata familia, maroho ya ulevi yamekamata watoto. Chanzo ni jina. Inawezekana umempa jina la babu na babu pengine alikuwa ni mlevi, ulipompa lile jina, lile jina limeenda kutengeneza tabia kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana jina ulilonalo. Na tukianza kuangalia kwa segment mbalimbali kwenye kitabu, kuna vitu vya msingi sana ambavyo ni muhimu kuvifuatilia. Cha kwanza, tokea sasa hii anza kufuatilia maana ya jina ulilonalo. Inawezekana waliokupa jina lako hawapo, una nafasi pia kufuatilia, mimi jina langu maana yake ni nini? Tuna simu kubwa, unaweza ukasearch, ukatype, ukatafuta maana jina ulilonalo. Lakini pia kama mzazi yupo, unaweza ukamuuliza, mimi jina langu maana yake ni nini? Jambo la pili utafuatilia ni kwa nini nilipewa hili jina, sababu zipi zilipelekea mimi nikapewa hili jina ambalo niko nalo. Ni muhimu sana kufuatilia kwa nini nimepewa hili jina. Unaweza ukauliza watu ambao wamekupa jina, kwa nini mlinipa hili jina? Kuna sababu. Hakuna jina ambalo halina sababu. Na ninapozungumza kwa habari ya jina, kuanzia sasa hii naomba tuelewe ya kwamba sio tu jina nililonalo, hata jina la eneo ninaloishi linaweza likatengeneza mifumo ya maisha ya watu wanaoishi kwenye lile eneo husika. Kwa kuanzia tokea sasa hii unafanya biashara kwenye eneo, anza kufuatilia hilo eneo ambalo unafanyia biashara, hilo eneo ambalo unalimiliki, hilo eneo ambalo shughuli zako zinafanyika, jina lake lina maana gani? Jina linafunga maeneo. Mfano Yesu alizaliwa Nazareti, na kuna mahali huduma ya Yesu ilipita kwenye wakati mgumu kwa sababu ya eneo alilotoka. Wakamuuliza, neno jema lawezaje kutokea Nazareti? Nazareti lilikuwa ni eneo ambalo Yesu amezaliwa. Tunafahamu Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ametumwa na Mungu. Yesu alikuwa na upako wa kutosha. Lakini kuna mahali watu walianza kujaji huduma alionayo kwa sababu ya jina la eneo alilotoka, Nazareti. Inawezekana unaishi kwenye eneo ambalo kuna jina na yako maeneo yanadharaulika kwa sababu ya majina ya eneo husika. Anza kufuatilia jina la eneo unaloishi, kwa sababu jina liko kiroho zaidi. Wako watu ambao kwenye Biblia walibadilishwa majina yao. Hawakubadilishwa majina yao kama ilikuwa tu ni urembo. Mungu alikuwa na sababu za kubadilisha majina. Na kadri tunavyoendelea kwenye hii series, tutaanza kumwangalia mtu mmoja mmoja. Naweza tu nikawatajia kwa uchache. Kwa mfano, Ibrahim, ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 17, Ibrahimu alibadilishwa jina kutoka Abraham kuitwa Ibrahim. Lakini pia mkewe Sarai alibadilishwa jina Kutoka Sarai na kuitwa Sara. Hatujazungumzia kwa habari ya Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Mungu alimbadilisha jina kutoka kuitwa Sauli na kuitwa Paulo. Hatujamzungumzia Yakobo mpaka anamng'ang'ania malaika, anamwambia malaika, sikuachi mpaka utakaponibariki. Malaika anamuuliza Yakobo, unaitwa nani? Jina lako ni nani? Yakobo anasema jina langu Yakobo. Malaika anamwambia tangu sasa hutaitwa tena Yakobo, jina lako litakuwa Israeli. Lakini ukisoma pale anamwambia hivi, kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe umeshinda. Iko sababu ya kupewa jina. Hakuna mtu ambaye anapewa jina pasipo sababu. Kwa ni muhimu sana kufuatilia ni sababu zipi zimepelekea mlezi, baba au mama akupe jina ulilonalo. Yako maroho yamekufuatilia kwa sababu ya jina tu ulilonalo. Mlango wa jina adui akiutazama ndo anaona njia pekee ya mapepo kupita na kufunga maisha yako. Anza kufuatilia asili ya jina ulilonalo, anza kufuatilia maana ya jina ulilonalo, lakini pia anza kufuatilia kama una jina la kurithi. Inawezekana jina ulilonalo umelirithi kutoka kwa mtu ambaye amekutangulia. Anza kuangalia tabia ulizonazo na tabia za mtu ambaye umerithi jina lake. Ni muhimu sana. Lakini pia anza kufuatilia haya majina ya ukoo. Yako majina yana maana nzuri, yako majina yana maana mbaya. Adui yupo kufuatilia mlango ili aweze kufunga maisha ya mtu, na mlango mmojawapo ambao adui anaweza akautumia ni mlango wa jina. Kwa ndugu yangu unanisikiliza, ndugu yangu unanitazama, tukumetea mafundisho haya ili tuweze kufungua fikra, ili tuweze kukupa pumziko la rohoni. Nia yetu ni kukupa pumziko la ndani, pumziko la rohoni. Inawezekana roho yako haipo kwenye pumziko. Sababu mojawapo inaweza kupelekea usipate pumziko la rohoni ni juu ya jina ulilonalo. Anza kufuatilia jina lako, anza kufuatilia maana ya jina lako, anza kufuatilia asili ya jina lako lilikotoka, anza kufuatilia vyanzo vya jina ulilopewa. Na tunaanza kuangalia maisha ya Ibrahim kama baba wa imani. Tunaposoma kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 17 na ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi: wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mungu anamwambia Abram ya kwamba jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Kwa nini aitwe Ibrahim? Ziko sababu Mungu alimbadilisha jina Ibrahim. Endelea kufuatana nasi na Mungu akusaidie. Tuanze kuangalia kwa nini Mungu alimbadilisha jina Ibrahim kutoka kuitwa Ibrahim na kwenda kuitwa Abraham. Kwa nini Mungu alimbadilisha jina Ibrahim na kumwita Abraham? Ziko sababu. Biblia haikuandika tu kujifurahisha au kutufurahisha, kulikuwa kuna sababu. Na nimesema kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango 17 ule mstari wa 5, anasema wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Alafu angalia anasema hivi, kwani nimekuweka. Kuna sababu ya kwa nini Mungu amebadilisha jina. Abraham lilikuwa ni jina lenye maana moja, lakini Ibrahim lilikuwa jina lenye maana nyingine. Abraham maana yake ni baba aliyeinuliwa. Jina la maana yake Abraham. Inawezekana kuna mtu anaitwa Abraham ananisikia na haujui maana jina Abraham. Abraham maana yake ni baba aliyeinuliwa. Mungu akambadilisha kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kumpa huyu Ibrahim, na akaona jina alilonalo alitoshi kubeba hicho kitu. Inawezekana kuna magonjwa uko nayo sahihi na umezunguka muda mrefu kutafuta chanzo cha magonjwa. Inawezekana kuna maroho yamekukamata na unatafuta kujua chanzo cha maroho ambayo yamekufunga kwenye maisha yako. Nikwambie, anza kufuatilia jina lako. Yako maroho yako ndani ya maisha yako, chanzo ni jina ulilonalo.
Yako magonjwa ambayo uko nayo, chanzo cha magonjwa ni jina ulilonalo. Mungu anamwambia Ibrahim, tangu sasa hutaitwa Ibrahim, bali jina lako litakuwa Abraham. Hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Kuna sababu kwa nini Mungu ambadilishe jina. Ibrahim alikuwa hana mtoto na mke wake anaitwa Sarai. Walitafuta mtoto muda mrefu sana, hawakupata mtoto. Biblia inasema na Mungu alipomtazama Abraham juu ya baraka ambayo inabidi aiweke ndani yake, kitu kimojawapo ambacho Mungu alikitengeneza kwanza ni kuhakikisha anambadilisha jina. Kwa nini ambadilisha jina? Baraka. Nikwambie, ziko baraka hautazipata kwa sababu ya jina ambalo uko nalo. Leo hii mama unamzaa mtoto wako, mnapanga jina, mnamuita jina aitwe Mateso. Mtoto wa kwako umemzaa, kwa nini umpe jina aitwe Mateso? Kwa nini umpe jina aitwe Shida? Inawezekana ziko shida mbalimbali ambazo leo hii mtoto wako anazipitia kwa sababu tumeamua kumpa jina la Mateso. Umeamua kumpa jina anaitwa Shida. Umeamua kumpa jina anaitwa Masumbuko. Lakini yako majina mengine ambayo tunajifariji kwenye lugha, majina ya Kiingereza. Fuatilia maana hilo jina, fuatilia maana hilo neno. Mtu anamuita mtoto majina ya Kiingereza bila kujua maana ya jina, kwa sababu jina ni neno. Jina ninapolitamka kuliita kwa mtu linatengeneza utabiri juu ya yule mtu ambaye namuita hilo jina. Kwa mfano mimi naitwa Edison. Edison, nimefuatilia maana jina langu. Kwa hiyo unaponiita Edison, maana yake unatamka hilo neno Edison. Unavolitamka kwangu, maana ya jina Edison, nguvu iliyoko ndani ya jina, unapolitamka hilo jina juu yangu, uwe na uhakika hiyo nguvu iliyoko ndani ya hilo jina na maana ya jina huwa inakuja inakaa juu yangu. Biblia imesema tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, na ndio maana tunapotamka jina la Yesu, sio tu jina la Yesu, iko nguvu ndani ya jina la Yesu ambayo tukilitamka lile jina kinashuka ile nguvu. Na ndio maana kwenye maombi tunasikia watu wanasema kwa jina la Yesu. Kwa nini tuseme kwa jina la Yesu? Tunapotamka lile jina la Yesu, nyuma ya jina la Yesu kuna nguvu imebebwa, ambapo tukitamka lile jina la Yesu, ile nguvu iliyoko nyuma yake inashuka. Ninapokuita jina lako, mama, unapoita mtoto jina lako, ni nguvu gani iliyoko nyuma ya jina ambalo huyo mtoto unamuita? Ni nguvu gani iliyoko nyuma ya jina ambalo biashara yako naita? Leo hii kuna biashara zina majina. Leo hii tuna mabasi yanayoenda mikoani. Usifikiri tu yale mabasi yameandikwa majina ni urembo. Majina yana nguvu. Niwaambie, wako watu ambao leo hii wana biashara, majina waliopewa kwenye biashara zao yametoka kwa waganga wa kienyeji. Wako watu ambao leo hii wana makampuni, majina ya makampuni yao waliopewa yametoka kwenye vyanzo mbalimbali. Nenda pale Mbezi, stendi ya Magufuli, angalia yale mabasi yana majina. Nikwambie, yale majina sio urembo. Wako watu ambao yale majina wamepewa kutoka kwenye madhabahu za Mungu aliye hai. Lakini nikwambie, wako watu ambao yale majina mnaona kwenye mabasi yamepewa kutoka kwenye madhabahu zingine ambazo wao wanazifahamu na yana maana. Na ndio maana umekuta jina linavutia biashara. Biashara ulionayo umeipa jina gani? Brandi ya kwako inatengenezwa na jina. Jina linaweza likakuvutia, jina linaweza lisikuvutie. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari juu ya vifungo, shughulikia vifungo vinavyotembea na majina, endelea kutufuatilia sana kwenye channel hii ili uweze kujifunza. Tumejifunza Ibrahim alikuwa hana mtoto, na angalia anaposema wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Tuanze kufuatilia maana ya jina Ibrahim. Nimewaambia Abraham maana yake ni baba aliyeinuliwa. Akabadilishwa jina kutoka Abraham akaitwa Ibrahim. Ibrahim maana yake nini? Ibrahim maana yake ni baba wa mataifa mengi. Na tangu Ibrahimu alipoitwa jina Ibrahim, ndio utakapoona baraka za uzao zilianza kufuatilika kwenye maisha yake. Angalia, Mungu tu hakuishia hapa. Ukiendelea kusoma huo mstari wa chini, kuanzia Mwanzo mlango wa 17 ule mstari wa 15 hadi mstari wa 16, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahim, angalia, Akuishia tu kumbadilisha jina Ibrahimu, alimbadilisha jina na mkewe Ibrahimu. Kwa nini? Ibrahimu, nimekubadilisha jina, lakini baraka ambayo iko juu yako haiwezi kukaa pamoja na wewe kwa sababu kuna mtu unaambatana naye. Nisikilize, unaweza ukakwama mahali kwa sababu ya jina la mtu ambaye unaongozana naye. Unashirikiana na mtu kwenye biashara, nisikilize, unaweza kukwama kwa sababu kuna mtu unaongozana naye, jina lake haliruhusu kuachilia vitu kwenye maisha yako. Mungu amembadilisha jina Ibrahim, amempa jina jipya Ibrahim. Angalia, akaenda kwa mke wake akamwambia Ibrahimu hivi, akamwambia Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Kwa nini Mungu ambadilishe jina Sarai kuitwa Sara? Kwa nini Mungu ambadilishe jina mkewe Ibrahim Sara? Kuna sababu. Kwa nini? Huyu mama alikuwa hana mtoto, na kumbuka Sarai ilikuwa ina maana, lakini Sara ni jina ambalo pia lina maana. Angalia mstari wa 16, anasema hivi, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa. Kwa nini? Jina la Sarai lilikuwa halina uwezo wa kubeba hiyo package ambayo Mungu alikuwa amemwandalia Ibrahimu. Ibrahimu kubadilishwa jina lilikuwa ni jambo la kwanza, lakini mke wako naye inabidi tumbadilishe jina. Ndio Mungu anamwambia kwenye Mwanzo 17 mstari wa 15 hadi 16 ya kwamba mke wako hataitwa Sarai, mke wako ataitwa Sara. Sara maana yake ni nini? Sara maana yake ni mama wa mataifa mengi. Ndio Mungu anakuja anawabariki mtoto anaitwa Isaka. Jina lilizuia baraka kwenye hii familia. Ni mambo mangapi kwako yamezuiliwa juu ya jina ulilonalo? Ni vifungo vingapi ambavyo vimekukamata juu ya jina ulilonalo? Ushae kufuatilia jina lako, asili ya kwake? Yako makabila huwa na majina mawili mawili. Ndugu zangu Wachaga, ndugu zangu wa Haya, una jina hili ambalo baba na mama wamekupa, lakini ukoo kwako unakutambua kwa jina lingine. Nisikilize, sio tu kwamba imekaa ni fashion au imekaa ni urembo, kuna maana. Anza kufuatilia familia yako, utakuta kuna jina kwenye ukoo wenu lipo kwenye kila familia. Ukienda kwa baba mdogo, hilo jina utalikuta. Ukienda kwa baba mkubwa, hilo jina utalikuta. Anza kufuatilia. Pengine ulijifungua mtoto, mama yako akaja, bibi akaja kutoka kijijini, akaja na jina, akasema nimekuja na jina la mjukuu wangu, kwamba mjukuu wangu lazima muite jina hili. Anza kufuatilia. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia. Tumeanza series, tukutane tena kwenye series inayofuata. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia. Naitwa Mwalimu Edson Sanga. Namba zangu za simu zitakuwepo hapo chini. Endelea kutufuatilia Sali TV, tukuelimishe, tukuburudishe na tuburudike pamoja na wewe kwenye pumziko la rohoni. Mungu akubariki sana.